Hivyo.
Mamangu.
Sa madako ndaanza aje kufeel na madako babe?
Kai. Mamangu babe, mamangu call.
Ah babe, relax, take it, relax, relax, relax.
Mnaenda kupima nini na mnaenda kupima nini na ma...
Take it, relax.
Sikiza tuendelee.
Bro, bro,
mama
Kwani prank kwa hizi mimi ndo nimeweka
achana na wewe.
babe,
Ah, bro.
hizi text hapa.
mamangu.
Bro,
Bro, shida
Babe,
bro.
yako.
mamangu. Mamangu. Mamangu babe.
Ah, babe, relax, relax, take it, relax.
Mamangu juu mnaenda kupima mama.
Relax, check bro.
Shika hii simu yako.
Mamangu. Mamangu mnaenda kupima
Check babe.
Sikiza.
Ah, bro,
mamangu.
Bro, shida yako ni nini?
bro, check bro.
Sasa unanifuruka
Soma babe, kuja,
Bro, check.
furuka nini?
kuja. Mnaenda
Babe, si check.
Bro, wacha
kupima nini na
Check babe,
kunifuruka.
mamangu?
bro. Unajua wewe ndo mlete story yote bro.
Sasa mimi nimeleta story juu ya
Babe.
Check babe, relax.
watu. Wewe ongea na madamu wako.
Ni relax, ni relax nini?
Si unajua na vile nakupenda.
Ni relax nini?
Si unajua nakupenda. Check
Niache!
Sikiza.
ni hug, ni hug, ni hug, ni hug, ni hug, ni hug.
Niache! Ni kuhug, ni kuhug. Mamangu. Mnaenda kupima nini na mamangu?
Hapa hivi.
Bro, sasa unamweka kwa jua nini?
Mnaenda
Bro, enda ushike demu yako kwa maji manze.
Mamangu, mamangu. Mnaenda kupima na
Bro, ona sasa story umeleta hapa hivi.
Sasa Shimo ako na viatu mrefu kwa hiyo maji, utamuumiza bure.
mamangu nini?
Amka bro, check relax, relax.
Usinishike, usiniguze mimi.
Relax.
Mnaenda kupima nini?
Hebu shika hii simu.
Relax, relax.
In fact, babangu anakuja.
Anakuja lini?
Anakuja. Anakuja after 2 days. Na akikuja alisema atakuja huku kwa ofisi. Atakuja.
Unataka kuniletea babako? Pia sasa
Si lazima nimlete, ajiprovie. Sasa nikwambie.
Sana.
Unaona kitu ilifanya ni chizi. Imagine huyo jamaa hiyo cyber ako naye mimi ndo nimemfungulia. Nimemwekea bado biashara zingine. Nimemjengea, alafu anafanya kitu kama hiyo. Wewe utafanya nini? Mtu anachezea pesa zako na mamako.
Unajenge? Haya. Sasa unataka kuniambia
Sasa wedding cancelled.
iko cancelled.
Yeah.
Sasa
Maybe wafanye na mama yangu.
wewe ufanye wedding tena.
Hapana. Mi hata wakiniita, by the way, mi unaona wakiniita, tasimamia.
Utasimamia wedding.
Yeah, tasimamia wedding.
Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. Hii ni ile siku, it's on a Saturday. Masaa imekuwa ikiendaenda, nikaamua tu nitafute mtu hapa tupige story kidogo after Africa zilikuwa hapa. Watu wakapigana hapa mbaya. Mama akaruka. Akasema after text zimepatikana kwa simu yake. Akasema ati oh sijui nini kulikuwa kukaenda. Hakujua kama nitaka delete. So mimi nimeita msichana wetu hapa karibu.
Asante.
Hata si unisalimie tu. Yaani wewe unaona unatembeleanga kwa hewa hata ukanyangangi chini, si ndio?
So umefollow? Ah, siwezi.
Na unachitiwa. Si ndio?
Ah.
Unajifanya wewe sasa wewe ni mzuri but still unachitiwa tu.
Kitu unakuwaga na siasa.
Mimi siwezi kuwa mwanasiasa.
Siasa.
Sema mimi napenda udaku. Si siasa, sawa?
Hata si udaku. Unaona siasa?
Karibu, nimeona umevaa koti mzuri. Hii inaitwanga aje kwa mademu?
Wewe usijali. Hii ni bei zote.
Wote unaweza, wewe unaweza vaa kitu hujui. Anyway, karibu.
Deni.
Nimekutafuta.
Asante.
Huko nje kuko aje?
Kuko poa.
Umetoka soko ama bado?
Ah, bado niko soko.
Yeah, after umetoka hapa na mamu mliendeleaje ama kuliendaje hiyo siku?
Imagine the moment tulitoka hii mlango. Alijifanya amejam, juu kweli imejulikana, akaenda zake. Mi naye simuhitaji tena. Simtaki, so mi hata simtafuti. Acha aende na huyo bwana yake.
Sasa wewe according to you wewe uko na uamuzi mgani after all that imehappen na mama amekunyang'anya bwana, wewe uko na uamuzi mgani mpaka saa hizi?
Ah, mi unaona mi bro? Sha move on. Shaachana na wao. Nishaambia babangu. In fact, babangu anakuja.
Anakuja lini?
Anakuja. Anakuja after 2 days. Na akikuja alisema atakuja huku kwa ofisi. Atakuja.
Unataka kuniletea babako?
Si lazima nimlete, ajiprovie.
Pia sasa Lakini swali langu ningependa kuuliza ama okay, ningependa kuuliza mam, we unaona kuna venye mamu ako na mimba ama ni ilikuwa tu story za jaba walikuwa wana chat?
Bro, mi niko sure, niko 100%. Juu wote ni watu wakubwa na hakuna venye angemwambia ako na mimba na huyo jamaa akubali kama ukweli ana ama kama ukweli hakuna kitu amefanya, unaona?
But mumewahi kosana na mam tena?
Hatujawahi. Hatujawahi.
That was the first time.
Yeah.
Ni makosa gani umewahi fanyia mam ukajipata uko tu yani mmejipata kwa situation kama kwa hali kama hiyo, but it's not the same mistake kama yenye ilikuwa? Mmekosana naye tena juu mama?
Imagine bro, mimi na mama yangu hatujawahi.
Mjai kosana?
Hata kukoseana heshima hatujawahi.
Si mama alisema wewe ni unakujanga usiku wa manane. Sijui nini.
Unaona anajaribu kujitetea hata after text imepatikana hakukutusi.
Alinitusi.
Alafu si unaona alikuwa anajaribu kujitetea. Unajua ukiwa kwa situation kama hiyo enyewe hakuna mwenye anaweza kubali kupatikana haraka hivyo. Na angekubali makosa. Na si unaona hadi text alikuwa amedelete. Si ndio maana alikubali
Alikuwa amedelete, mimi nikajaribu kuzirudisha.
Sasa hiyo ilikuwa kujitetea. Alikuwa anajitetea.
Oh, unajua tulikuwa tunamuomba simu for the first time anakataa.
Angekupea.
Anakataa. Sasa kuna masaa alisema tu acha aenda anunue maji.
Akaenda akadelete.
Na venye alirudi akatupea simu, yani in a simple way. Sasa alijua amedelete.
Mathe, unajua amezeeka hata kama sawa mwili ako nayo.
Mama kama amezeeka.
Sawa, unajua ye okay, kwa akili zake alijiambia maybe amedelete haitajulikana.
Ati mama amezeeka na bado ni
Amezeeka. Kama ako na msichana kama mimi. Kwani ni msichana?
Msichana mwenye afaa apelekwe Mathare.
Mwili
Lakini Emmah, nikuuliza ama Emily, mbona unapenda sarakasi even hukutaka kusikiza mamako na yani ilikuwa tu kwa makelele tu?
Bro, I was crazy. Niambie. Niambie ni wewe mimi umefanyiwa hivyo. Ungefanya aje?
Tukuja hapa huwezi kuwa crazy kwa kitu yenye yani haikubenefit.
Bro, unajua tunaongelelea nini?
Mbona ulikuwa crazy?
Unajua tunaongelelea nini? Mama mzazi, mama mzazi. Niambie ni wewe umefanyiwa hivyo ungefanya Halafu?
Najua nitafeel vibaya. But apart from being crazy, ni nini kikubwa kiko kwa huyu jamaa kenye kilifanya ukuwe more crazy? Ni ile wedding mlikuwa mmeplan ama ni nini kikubwa sana?
Bro, sasa wacha nikwambie. Unaona kitu ilifanya nichizi. Imagine huyo jamaa hiyo cyber ako naye mimi ndo nimemfungulia. Nimemwekea bado biashara zingine. Nimemjengea, alafu anafanya kitu kama hiyo. Wewe utafanya nini?
Unajengea?
Mtu anachezea pesa zako na mamako.
Wewe ufanya kazi gani? Kazi ya beauty peke yake?
Mimi niko na kazi ya beauty, niko na kazi zingine
Inaweza aha, ingine kama gani? Mbona hutaki kuzisema?
Niko na pesa.
Kama kuna mtu anajua huyu msichana anafanya kazi gani, kama unamjua na ujue kenye anafanya, comment pale, mtu ambie anafanya nini, ako tu na pesa.
Na pesa. Naweza wekea mtu cyber sina pesa.
Hatuwezi sema una pesa. Unaweza kuwa na do ndio. But mimi nikuulize, there's a guy, there's a person ulikuwa umesave kwa simu Kamzae. Na kuna wakati alikuwa amekutumia fare ukakula. Okay, saa hizi sasa sikiza.
Sasa bro, nikikwambia uko na siasa, umeamini uko nazo?
Imagine. Wacha nisonge kidogo hivi, sitaki mtu asikie. Niko tu mimi, wewe na director pale.
Napenda udaku.
Yeah.
Napenda udaku.
Fanya hivi. Sikiza, we fanya hivi.
We change topic. Tuendelee.
Niambie Kamzae ni nani? Mimi sitasema. Unajua utafika mahali ya watu uone wameleta shida. Wanasema tena wanataka wakuresanitize. Wewe tuambie tu.
Mbona mbona?
Sikiza. Mimi ukiniambia Kamzae ni nani wala.
Sasa juu niko na pesa saa yani kwa akili yako ina load Kamzae.
Mimi nisikia Nasikia kalikuwa kamekutumia fare.
Bro, wacha siasa, wacha siasa.
Ilikuwa fare. Uende ukakula. Kakwambia hata ukikula fare yangu malipo ni hapa hapa duniani. We ukacheka we niambie ni hakuna venye utasave mtu Kamzae alikuwa kazini yako ama ni kauongo tu ulikuwa unataka kujidefend.
Wewe wacha mambo mingi.
Wewe nakushuku.
Ni kazi, Ni kazi.
Mimi sasa ningekuwa mimi boyfriend yako, acha nikwambie ukweli.
ni kazi.
Mimi ningekushuku uko na mtu.
Utanishuku aje na una evidence?
Evidence mimi niliona evidence.
Hakuna evidence.
Kale Kamzae mbona ulikuwa umedelete text?
Sikuwa nimedelete, first of all, a point of correction.
Hukuwa umedelete?
Sikuwa nimedelete.
Lakini Kamzae kako parking kidogo, si ndio?
Lakini sioni hiyo ikuwa na maana tu.
Ni ukweli alikuwa kazini yako?
Bro, tulikuwa tunaongelelea nini?
Mlikuwa mnaongea na Kamzae kalikuwa kamekutumia fare.
Na wewe yani, sisemi na Kamzae.
Hii yenye tunaongelelea ndo tulikuwa tunaongelelea.
Ah.
Hii tu yenye tunaongea.
Acha siasa.
Ha? So plan za wedding, mambo ikiwa mzuri, wedding mtaendelea nayo ama?
Bro, nikwambie, hakuna siku mambo itaikuwa sawa.
Sasa unataka kuniambia
Sasa wedding, Cancelled.
Iko cancelled.
Yeah. Maybe wafanye na mama yangu.
Wewe ufanye wedding tena?
Hapana. Mi hata wakiniita, by the way, mi unaona wakiniita, nitasimamia.
Utasimamia?
Yeah.
Wedding.
Nitasimamia wedding.
Lakini kulingana venye unaongea unatumia lugha za madharau ama za matusi. You no need, You no need venye utaambia mama yako ati bwanako ndio yeye amefika.
Hakuna matusi. Hakuna Hakuna
Ile siku ya boy akikuja. So nimwambie bwanako ndio amefika.
Hiyo siku nilikuwa na hasira juu hata wewe ingekuwa ni wewe ungekosa.
Aya, sasa afanya hivi. Hata kama bado unaenda kuambia babako, sijui babako anakuja, sijui umesema in 2 to 3 days.
Hadi nishamwambia.
Haya, sasa mimi tu mimi naweza tu kuambia hebu omba mamako msamaha.
Ati?
Omba mamako msamaha.
Bro, God forbid. God forbid. Hey. Msamaha.
Kwani omba mamako msamaha.
Hebu bro nikuulize. Kwa sure unakuwaga normal?
Mi am normal.
100%. Na kitu irukangi, usikii kitu sahi.
Sawa, mimi sionangi anything. Okay, so hebu unaweza tu ambia watu pale, maybe kuna mtu alikujudge vibaya, mwingine akasema you are good. Kwa mafans wote wenye maybe wamekuwa wakicomment kusema we ni mbaya ama uko aje, maybe uliongelesha mamako vibaya, maybe uko na hasira. Unaweza tu ambia kitu pale?
Okay, mi kitu naweza sema, mnaweza nichukulia mi ni kisirani, mi ni mbaya, but ni ile tu nilikuwa na hasira, na hata ingekuwa ni mmoja wenu alifanyiwa hivyo, angekosa kuoverreact, angekosa kufanya hizo vituko. Yeah, so mi si hivyo mnanichukulia. Mi ni msichana mzuri, as you can see, ni ile tu nilikuwa na hasira, na mnaona sahii nimechange, sina story mingi.
Mimi unaweza sema. My people, mimi sina lingine, na kama kuna kitu ingine, mimi nilikuwa nataka tu kujua msichana anaendelea aje na mipango zake ziko wapi. Na yeye amesema wedding iko cancelled kwanza, alafu mpaka babake akuje hapa akutane na mamake. Mama mnaongea?
Na mamangu? Hapana.
Boyfriend yako wapi sahi?
Si wote walitokanisha.
So wewe unakaa kwako ama
Unaona the moment nilitoka hapa, first of all, nilienda nikafungulisha kazi zangu zenye nilikuwa nimemfungulia, nikashift kiasi. So for now niko place, kuna mahali niko. Siwezi kuambia wewe uende.
Mi najua, mi niseme.
Nikwambie uende ukawaambie?
Ah, wewe uko place kwa mzae?
Siwezi. Niko kwangu bro, niko kwangu.
Kwako.
Yeah, nilibuy nyumba.
Ah,
But siwezi kuambia uende uniletee wao tena. Siwezi. Siwezi kutrust.
Pia mimi unibaie.
Kama nani?
Kama beshte yako.
Kama mtu hapendi amani, ama
Mimi napenda amani by the, you mean that saizi unanichukia, si ndio? Mimi unanichukia?
Sikuchukii na sikupendi.
Mimi sitaki unipende na sitaki unichukie. Mimi nataka tu yani useme tu hauna ubaya na mimi. Si ni kweli?
Siwezi kuwa na ubaya na wewe.
Mimi usinichukie na usinipende.
By the way, ulifanya poa, ulifanya poa. Congratulations. Nilijua ukweli.
Ulijua ukweli.
Yeah.
Mimi sina lingine. Wewe uko na kitu umesahau kusema, maybe waambie watu pale tukimalizia. Kwa nataka tu kuita leo nikujulie hali, nijue unaendelea aje na mambo yako. Kama tunangojea baba, umengoja tunangojea daddy.
Eh, tunangoja.
Utawaleta hapo wote na mama?
No. Maybe wewe muite.
Oh, lakini wewe utaniletea daddy, si ndio?
Yeah, mi naleta Dad, anakuja after 2 days.
Tuongee kidogo.
Yeah, alikuwa ametravel kiasi.
Wanakuja after 2 days. Wacha tumpe hizo 2 days tuone hiyo, kama tuseme tu ni next week. Juu leo ni weekend, sasa maybe tuseme tu maybe tupatane by next weekend, si ndio?
Yeah.
Na next week. Okay, my people, mimi sina lingine, tumekuwa tu with a cool conversation with this young lady. Mliona hiyo siku ingine alikuwa chiriku mpaka tukasema tumpeleke Mathare. Leo kametulia nywe. Uko soko bado umetoka?
Niko market.
Uko market. Market yako hata wewe hakuna mtu anaweza kukatia wewe na hii kelele.
Hebu tuone kama sitakatiwa.
Mimi To vote.
Watu, mi si uko mbaya. Mi ni msichana mpoa sana, mhardworking, mpenda amani. Ni venye nilikuwa na hasira. So, niko market.
Uko market. Mimi nimesema thank you my people, mimi sina lingine. Wewe sema uko market alafu kikurambe baadaye. Mi
Hakiwezi, hakiwezi, hakiwezi.
Okay, my people, tupatane next time. Bye bye.